Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa hii hapa njema tarehe 19 mwezi wa 7 huu hapa mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika nafasi yetu nzuri kabisa hii tunayokupa kuweza kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Leo Friday kama kawaida, mpenzi mtazamaji, tunaanza na gazeti letu la Jumaa la Mwananchi. Hili hapo wenyewe nakuambia kwamba familia zimepaza sauti, wanne wametekwa kwenye pati huko jijini Dar es Salaam, wanadaiwa kubebwa kwenye sherehe. Anakuambia mtaani, mwenyekiti serikali za mitaa amefunguka, aliitwa polisi, mfanyabiashara Geita naye atoweka, hofu ya ibuka magenge ya uhalifu kutumia kivuli cha polisi. Muliro ataka jamii ijiulize. Anakuambia walichojadili bosi mpya wa TRA pamoja na TPSF kuhusu kodi wizi. Anakuambia makaburini watikisa kule Songwe. Kicheko wanasema biashara mpakani Tunduma anakuambia inazidi kuimarika zaidi. Mwanamke ni adui wa mwanamke. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo katika kurasa za mbele kabisa kama unavyoona hivyo mpenzi mtazamaji. Tukakamate gazeti hili hapa la Uelekeo, wenyewe wanatuelekeza kwamba Samia amehimiza ulipaji kodi. Amesema kwamba kinachokusanywa hakiendi mifukoni mwao, miradi yote anayoisikia anakuambia ni pesa tunayoikusanya kwa njia ya kodi. Vijana watatu wateketezwa moto katika tuhuma za wizi kule katika wizi wa bodaboda. Haya, watoroshaji mbolea ya ruzuku wakamatwe. Huyo ni Bashe. Wanakuambia pia hapa treni ya SGR Dar es Salaam hadi Dodoma ni Alhamisi. Safi sana. Haya, Biden akutwa na virusi vya COVID, polisi wapigwa marufuku maandamano Nairobi. Uelekeo hili hapa kurasa zake za nyuma wanatuambia Simba Yanga kumaliza ubishi Agosti 8. Gift Freddy anakuambia kumpisha Bareke Jangwani pale, wananchi hao watimkia Sauzi. KMC yamng'ang'ania Awesu. Mwelekeo wanakuwa nakwambia hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Nipashe. Nipashe unatupasha kwamba migogoro ardhi inavyozibomoa familia nyingi, kesi karibia 600 zapokewa kwa wiki katika kituo jumuishi Temeke pale. Wanasema kijana anusurika kuuawa kwa madai ya wizi wa nguo. Samia, tuzike tofauti zetu tuanze upya. Mtaalamu anavyoonja vikombe karibia 1000 vya chai na kubaini ladha tofauti. Yanga yaenda Sauzi na Baleke. Nipashe ukurasa nyuma anatuambia Olawi huyo Belgiji. Anakuambia Fadulu akoshwa Simba, ataja mambo matatu utamu wa kikosi chake huku akieleza wanafundisha kirahisi. Sawa, hilo ni Nipashe wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukakamate wa Machinga wenyewe wanatuambia kwamba Rais Dr. Samia ameeleza machungu mikopo ya nje, amesema ina riba kubwa, awataka Watanzania kujenga taifa kwa kulipa kodi tozo ili kutekeleza miradi ya maendeleo. NMB yatoa mafunzo ya bima kwa wanahabari, TIRA yaipongeza. Nape ameeleza umuhimu wa kuunganisha Tanzania kupitia mawasiliano. Simu za viswaswadu kutumika kuboresha daftari la wapiga kura. Kawaida anakuambia awafunda viongozi UVCCM anakuambia kuishi misingi ya uongozi. Wa Machinga hili hapa kwa nyuma anasema Manula Simba bado mambo ni magumu, Yanga yatimkia Afrika Kusini. Simba Yanga anakusema kuumana Agosti 8. Dedi Michuzi Asenga Women's Cup imewaleta wanawake pamoja. Hili hapa Majira, mpenzi mtazamaji, wanatuambia kwamba treni ya umeme kupeleka kilio kwenye mabasi Dar es Salaam pamoja na Dodoma. TRC yatangaza safari hizo kuanzia Julai 25 mwaka huu, ni pamoja na mabadiliko ya ratiba sasa Dar es Salaam Dodoma, pua na mdomo. Teknolojia mpya ujenzi wa barabara imeonyesha matunda, serikali yalipa tano shirika la Posta. Rais Dr. Samia amesisitiza Watanzania kulipa kodi CRDB woni kuboresha miradi ya maji pamoja na usafi. Serikali imewapa mbinu wafanyabiashara nchini. Rais Joe Biden amesitisha kampeni baada ya kugundulika kwamba ana virusi vya COVID-19.
Hili hapa Majira ukurasa wa nyuma wanasema Kariakoo Derby kupigwa kwa Mkapa pale Agosti 8. Anasema ni mchezo wa ngao ya jamii, Azam Coastal Union kucheza Zanzibari. Hili hapa Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi, uhusiano wa Uswizi una tija kubwa. Anakuambia IT Madrozi yakaribisha maoni ya wadau kuimarisha taaluma, wataka utafiti kubaini maradhi yanayoathiri mwani. Afrika Ulaya zajadili suala la wahamiaji. Zanzibari pale wanakuambia inahitaji mifumo nafuu ya biashara pamoja na uwekezaji. Kurasa zake za nyuma Zanzibar Leo wanatuambia ngao ya jamii kupigwa pale Zanzibar, Yanga uondoka kuzifuata Augsburg, Kaizer Chiefs South kule, ukarabati uwanja wa Benjamini anakuambia wafikia asilimia 35. Safi, twende tukakamate Tanzania leo hii wanasema 4R za Rais Samia Suluhu Hassan zimeikosha Chadema, mbunge wake avunja ukimya, Dr. Samia atikisa Tunduma. Wanasema kwamba bosi TRA afunguka, ametoa mwelekeo mpya. TRC yabadili muda wa safari za treni ya SGR kutoka Dom to Dizim Dar es Salaam. Uzinduzi rasmi unafanyika tarehe 25. Sawa, ili hapa Tanzania Leo ukurasa wa nyuma anasema Yanga yaifuata, anasema Augsburg kibabe Gamondi Chama waliamsha KMC wamtilia ngumu Awesu kujiunga Simba. Okay, poa. Basi tukamaliza na gazeti letu hili hapa la michezo pamoja na burudani. Hili hapa ni Mwanaspoti. Mwanaspoti wanapambwa vipi leo? Mwanaspoti bwana wanatuambia kwamba Kibu azua utata pale Simba. Awesu anakuambia Onana waongeza mzuka kambini. Pia waziri sasa amejitosa katika sakata la Yanga. Gamondi anasema wazee subirini muone. Spare za jeshi zima anakuambia aigusia dabi ya ngao. Wema amesema ukweli kabisa. Laana ya fedha unaikuta katika ukurasa wa 17. DBL Tausi Royals yashangaza makocha. Hili hapa gazeti lako la Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Friday ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.